Yo watu wangu, sijapoa sijaboa, karibu sana katika ulimwengu wa hadithi pekee. Ni mimi ambaye nakuletea na si mwingine. Jina langu ni Cha The Storyteller. Unaweza kutembelea YouTube account kwa jina hilo la Cha The Storyteller, unaweza ukapata hadithi nyingi sana ambazo zipo kule, lakini pia unaweza ukanitembelea TikTok kama Cha The Storyteller, lakini pia unaweza ukapata hadithi zangu huko, lakini full story zipo YouTube kule, au sio? Hivyo yani. Bwana, hadithi ya leo inaenda kwa jina la Barua ya Mwisho, mapenzi ya kweli hayaishi hata ikibaki maumivu pekee. Ana alikuwa mhudumu wa mgahawa mdogo jijini Morogoro. Alikuwa mrembo wa kawaida lakini mwenye tabasamu la pekee lililoweza kuyeyusha hata moyo wa jiwe. Siku moja alikutana na kijana mmoja wa kimasikini aitwaye Juma, Juma wa baisikeli aliyekuwa anakaa Uswahilini. Wawili hao walikuwa tofauti kabisa, lakini waliunganishwa na kitu kimoja, mapenzi ya kweli. Walianza kutoka wakasaidiana. Ana alimuhifadhi Juma chakula. Juma alimtembeza kila mahali kwa baiskeli yake iliyochakaa lakini yenye historia ya mapenzi. Walisema hata tukifa masikini, mioyo yetu iwe tajiri kwa upendo. Baada ya miaka miwili ya mateso na mapenzi, Juma alipata nafasi ya kwenda Dar es Salaam kupitia mdosi mmoja aliyemgundua kama fundi mzuri. Alimwahidi Ana, nitakapofanikiwa nitakurudia, nitakununulia baiskeli mpya, nyumba na pete ya dhahabu. Miezi iliyopita Juma akupiga simu, akujibu meseji. Ana aliendelea kusubiri, macho yake kila jioni yakiwa barabarani, akitazama kama baiskeli ya Juma itarudi ama vipi. Miaka miwili baadaye, Ana aliona tangazo la harusi likiwa na picha ya Juma na msichana mrembo kutoka familia tajiri ya Kigamboni. Moyo wake ulivunjika vipande elfu. Akulia, alinyamaza tu. Usiku wa harusi ya Juma, Ana alimtumia mtoto mdogo wa jirani na barua iliandikwa kwa mkono yenye maneno machache sana ikisema: nilikuamini, nilikuwa tayari kufa na wewe ukiwa maskini, lakini pesa imekupa upofu wa moyo. Sitakutakia mabaya, lakini kumbuka, moyo wa mwanamke aliyevumilia unasamehe, lakini hauwezi kusahau. Kwa heri Juma. Juma alipofungua barua hiyo usiku wa harusi yake, aliinama kwa maumivu. Moyo wake ulimwambia kuwa alimpoteza mwanamke wa kweli kwa ajili ya jina na mali. Miaka baadaye, Juma alifilisika baada ya ndoa yake kuvunjika. Alirudi Morogoro kutafuta Hana, lakini hakumkuta. Alimkuta mama mmoja sokoni aliyemwambia Ana alihamia Mbeya, sasa ni mkurugenzi wa kituo cha watoto yatima. Hajawahi kuolewa, hajawahi kusahau. Juma alitoa machozi mno pale sokoni yakimtiririka. Hakuamini alivyopoteza mali ya moyo kwa tamaa ya dunia. E bwana, hii hadithi mimi imenisisimua kwa namna moja ama nyingine. Je, wewe ambaye unaisikiliza hadithi hii imekusisimua kwa aina hipi? Ni kweli mapenzi imekuwa ni chanzo cha watu kuweza kuteseka namna hii? Hadithi hii unaweza ukaipata YouTube ikiwa iko furu kabisa, lakini pia unaweza ukaipata TikTok, jina moja tu, search Chad the Storyteller. Eh bwana, jina langu ni Chad the Storyteller.